So kama wewe unaishi duniani hapa na hauna vita yoyote, akili yako ni fupi, fupi kama fupi, fupi, fupi sana. Akili fupi ambayo haiwazi chochote. Yaani unachowaza wewe ni kula, kulala. Kula, huna chochote, huwazi kesho. Ukijitahidi ukiwaza sana unaweza kujenga nyumba. You are still a very young boy. Wewe bado ni katoto kadogo, unawazaje hicho? Think about helping people's life, changing people's life. Waza kuhusu kubadilisha maisha ya watu, weka furaha kwenye maisha ya watu, weka thamani, ishi maisha ambayo huna mia, lakini kuna mtu unajua anaishi kwa sababu yangu mimi. That's life. Maisha ya mtu hayapimwi kwa anachokimiliki, na ni utoto mkubwa sana kwa mtumishi yoyote anayeringia alichonacho. Hujui maana hata wokovu ulionao. Mtumishi unaonyesha gari unaomiliki, ni utoto wa hali ya juu sana. Yaani nikisema madhabahuni ya Bangaza kusifia, msinione hivi, na hela kwenye account kiasi ambacho cha kutosha. Sasa inasaidia nini mimi? Wakati unaongea hayo, kuna maskini wa kutosha wapi? Hapo hapo ulipo. Kuna watoto yatima hawajui wanakula nini. Kuna vituo vya watoto yatima vingi. Na hapo hapo ulipo kuna watu hawajui hata kodi ya nyumbani kwao wanaishije. Na unasimama mbele yao umeshika microphone unawaambia gari unaomiliki na kiwango cha fedha ulichonacho. What for? Hiyo ndio kazi ya msalaba? Never. So maisha ya mtu mwenye akili ni yule ambaye anawaza nawezaje kuweka tabasamu kwenye maisha ya watu. Je, ni vibaya kuwa na fedha? Sio vibaya, lakini fedha yako hakikisha inakuwa kwa ajili ya maisha ya watu. Ukiona unaishi kwa ajili yako, wewe bado hujaanza kuishi. Yaani ukiona unaishi kwa ajili yako, unawaza pesa kwa ajili yako, nyumba kwa wewe bado hujaanza kuishi. Siku utakaposababisha mtu mwingine aishi, ndio siku umeanza kuishi. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. So Yesu mwenyewe sio kwamba alikuwa maskini, ila alifanyika maskini. So uwezo wa kumiliki mali alikuwa nao. Kuna sehemu Yesu alisimama sehemu akasema namiliki hiki na hiki na hiki. Kuna sehemu alisimama akasema hivyo. Mtu yoyote anayesema namiliki ni mtoto, haijalishi ni kuhani, haijalishi ni prophet, haijalishi hata kama wewe una upako mkubwa kiasi gani, kama mali zako hawafaidiki watu na zimerundika sehemu na ukifa unaziacha, huna maana yoyote. Na ndio maana mpaka leo hujui TB Joshua alikuwa anaendesha gari gani. Hujui. Hatujui hata kama alikuwa na ndege zake, ilikuwa kwa ajili ya mission, sio kwa ajili yake binafsi. Jamaa anakuja nchini kwetu hapa, nyie mnavaa masuti kwenda kumpokea. Yeye amevaa nini? T-shirt ya unaipata pale Dar es Salaam, sio unaipataje pale? Karume sijui. Na jinsi la mpauko la blue blue kama blue bahari hivi. Jamaa anatembea peku, wewe huoni aibu? Jamaa unakuja kumpokea na masuti umeniga tai. Alafu jamaa unamkuta yuko na anatembea peku na t-shirt ambayo unapata Karume na jinsi ya blue. That's life. Hayo ndio maisha. Mtu yoyote thamani yake haipo kwenye anachomiliki, ipo kwenye yale unayoyafanya kwa watu. Nikikupa simu yangu nikakuonyesha mambo kadhaa tu hapa machache. Of course siwezi kuonyesha kwa sababu ni siwezi kuonyesha kwa maana ya karibu hivi. Lakini nitakuonyesha, Mungu ni shahidi, pesa ninayokula mimi binafsi, ninayokula mimi kwa maana ya mwili wangu na tumbo langu, na pesa ambayo inasaidia umati wa watu duniani, mimi nakula hela ndogo sana kwa mwezi, hela ndogo sana. Miamala inafanyika hapa ni mirefu mikubwa, na nyingine naenda kwa watu ambao sijawahi kuwaona. Mtu anakuelezea tu shida yake, na nyinyi mashahidi, tumepokea watu ambao hatujawahi kuwaona na tukawasaidia. So maisha ya mtu mwenye malengo makubwa hawazi nijenge nyumba. Kujenga nyumba ni vibaya, sio vibaya, lakini kabla hujajenga nyumba jiulize swali moja. Kuna watu wangapi ambao mimi nina afadhali hapa nilipo, ila kuna watu hata hii afadhali nilionayo hawana. Ukiona unaanza kufikiria kuhusu watu wengine, wewe ndio unaanza maisha sasa. Yaani ukiona nipate kazi, niwe na hela, bado hujaanza kuishi. Hayo sio maisha. Wewe bado hujaanza. Yaani maisha yako ni ya kawaida. Maisha yako ni ya kawaida sana. Sana. Una nguo hauzivai. Na unajua hizi nguo siwezi kuzivaa leo wala kesho. Na wakati huo kuna akili nakuambia kuna watu hawana nguo. Au kuna mtu labda mnasali naye, unaona kabisa kwamba mtu anasali naye, lakini naona mara nyingi akibadilisha sana Jumapili hii tu, Jumapili nyingine anarudi pale pale. Na una nguo uvai na uwazi. Akili yako ikuazishi kitu. Wewe uishi sasa. Wewe mtu gani? Biblia inasema jambo moja la ajabu sana. Nasema amhurumie maskini anamkopesha Bwana, na Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. So imagine ukimhurumia maskini umemkopesha Bwana. So mimi niko hapa, jamani msinione hivi, mimi ni tajiri mkubwa, na hela, namiliki hela. Tafuta hela wewe. Una hela kama bado hasijaweka ladha kwenye maisha ya mtu, bado hizo ladha zako hazina maana yoyote. We don't live for ourselves because one day we will die. We live for others. Mungu anataka dunia hii tuifanye kuwa bora kuliko tulivyoikuta.
So kuna watu kuja duniani hakuna umeme, wamekutengenezea umeme, wapo tena saizi, walishakufa. Hufurahii umeme, unafurahia. Kuna watu kuja duniani hakuna microphone, wametengeneza microphone namna hii, walishakufa, hawapo. Sasa hivi tuna enjoy nini? Microphone. So jiulize hili swali, wewe leo hii ukifa, nani ambaye analia? Nani ambaye analia? Tukimtoa mwanao Lisa. Yaani ikitokea wewe ni mzazi, ukifa, kama anayelia ni Patrick pekee, wewe bado hujaanza maisha. So mpaka leo unateseka. Na ndio maana Mungu hawezi kukubariki. Biblia inasemaje? Ukiwa mwaminifu kwenye kidogo, utaaminiwa kwenye hicho kidogo ulichonacho tu. Umesaidia wangapi?